Nazidi kutazama leo wikendi, tusonge mbele. Kenya ilijiunga na ulimwengu kuadhimisha siku ya kina mama duniani. Wakenya wamejitokeza kuadhimisha siku hiyo kwa taadhima na upendo wa mama zao. Husna Muhammad na taarifa hiyo.
Jumapili ya pili ya mwezi wa Mei huadhimishwa kote ulimwenguni kama siku ya kina mama.
Mama ni jina la heshima, haswa ni mtu ambaye huwa analinda familia, kulea watoto.
Yaani najivunia kuwa mama na then I appreciate my mom.
Wakenya walijiunga na ulimwengu kuadhimisha siku ya kina mama, kila mmoja akijivunia mamake.
To the world, they are mothers, but to our families, they are the world to us.
Tunafaa kuwapongeza kwa kuwa wazazi wazuri, kwa kuwa wametulea, wametushikilia, kwa kutubeba hiyo miezi 9 wakang'ang'ana na sisi. They really deserve it. Today as their day, wanafaa kupongezwa sana, wanafaa kuhisi the mother love, ile kupendwa kwa wazazi.
Kwa wengi akina mama wanajulikana haswa kama nguzo kuu ya familia.
I always see my mom happy nikimuita mom. My mom is a very beautiful woman. She sacrificed a lot for me. Anything I want, hata kama hana, ataniambia ni sawa, itakuja inshallah, atatafuta na apate anipe. So I always see her as a very good woman kwa sababu kama angekuwa mama mbaya, angejitolea na singekuwa hapa.
Wapo wanaohisi kuwa akina mama hawapewi kipaumbele nchini Kenya,
Wamama wengi huwa wanadhulumiwa kwa sababu kuna wale ambao wanazalisha watoto wanaachwa, wanahangaika na wale watoto. Kuna wale ambao wajane wenye hawana wazee, wenye walifiwa wazee wao. So watu kama wale wanafaa wapewe heshima yao, kwa sababu tunaweza sema ni wanawake bomba.
All the respect, all the assistance that we can give them. And as a woman, I feel that we should empower the women to be able to drive this country forward.
huku wengine wakiwaenzi mama zao. Wapo waliopoteza mama zao katika mafuriko ya hivi punde.
Na ninafurahia Mungu kunifikisha siku ya leo nikiwa mzima kama mama, na ninafurahia mama wangu. Chenye naweza sema ni madhara yenye tumepata kuhusiana na ile maji imetukumba kwa affect wakaaji wetu, wengi hawana manyumba, wengi hawana chakula.
Tukiadhimisha siku ya kina mama ulimwenguni, tunawatakia siku njema yenye fanaka. Husna Mohamed, KTN News, Nairobi.